إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ni muda umepita ikawa hatukuliendeleza jambo hili kimazungumzo, lakini kama tunavyojua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alishatuambia kwamba alhakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, kumetushughulisha sana sisi kuitafuta dunia na tukaisahau akhera, walaudhu billahi min dhalik, mpaka tukijazinduka tuatiwa makaburini. Mwenyezi Mungu atuepushe katika waja hao. Ulimwengu unatupeleka mbio, na tunapokuwa na nafasi basi inabidi tufanye kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kukifanya. Ndugu zangu, tulikuwa tunazungumzia kuhusu mada yetu ya matatizo yetu, matatizo katika ndoa zetu. Tunazungumzia mada ya matatizo katika ndoa zetu, na tulishafika sehemu ya 8, tunaoingia leo ni sehemu ya 9. Na mazungumzo yetu tulikuwa tunazungumzia sababu zile ambazo zinapelekea kuharibika katika ndoa. Kama tunavyojua ndoa ni maisha, tena ni maisha ambayo maisha ya muda mrefu sana, ndio maisha ambayo mwanadamu anatarajiwa kuyaishi zaidi kuliko mtu anapokuwa yuko nyumbani kwao. Mtoto wa kike anaweza akaolewa akiwa na miaka 18, 19, 20, akaishi kwa mume wake mpaka mwisho wa maisha yake, na mtoto wa kiume hali kadhalika. Sasa haya ni maisha marefu zaidi. Pale mtu anapokuwa amejaliwa kupata umri akafika miaka 60, 70, ukija ukimfanyia mahesabu alipotoka na alipo, utaona kwamba pale alipo ni parefu zaidi. Kwa hivyo haya ni maisha ambayo yanatikisa watu wengi sana. Hatukuanza mimi na wewe, haya yamemtikisa mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi inatokea katika matatizo na wake zake kadha wa kadha, lakini katika njia ambazo zipo vizuri, tofauti na dunia yetu ya sasa. Hata ukiangalia Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam aliishi na mke wake mpaka wakawa watu wazima bila kupata mtoto, na mke wake mwenyewe akamshauri kwamba kwa nini tusimchukue huyu mjakazi ukakaa naye, huenda ukapata mtoto na yeye. Lakini kisha ikaanza mambo ya wivu na vikatokea vya kutokea vingi sana, na wengi na wengi na wengi. Soma visa kwa Nabii Suleimani, ukisoma utaona kwamba hivi vitu vipo, hivi vitu vipo katika maisha, lakini ni vitu ambavyo vinatakiwa viende kwa mujibu wa taratibu. Watu wakikosana wakosane Kiislamu na waelewane Kiislamu, taratibu zifuatwe. Na mashehe mashallah wanajitahidi katika kipindi chetu hiki tulicho nacho kujaribu kuzungumza sana masuala haya, kuzungumza sana juu ya sababu ambazo zitaweza angalau kwa kiasi kimoja au kingine watu kuweza kupata angalau ile afua katika suala hili la ndoa ziweze kudumu. Ndugu zangu, tulizungumza kwamba katika mambo ambayo tumejaliwa kuyazungumza yanayosababisha uharibifu katika ndoa, tukasema ni kukosekana kwa mihadhara ya mara kwa mara, kukosekana dini katika ndoa, watu kushindwa kuchaguana kutokana na alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa na mahusiano katika ndoa, mahusiano ambayo yanapelekea kupituka mipaka.
Tukazungumzia kwamba sababu pia za wazazi pia tukazungumzia kwamba ni sababu mojawapo za watu kukosana katika ndoa na wao kushindwa kutumia. Na sasa tutaenda katika jambo ambalo ni kubwa kuliko yote, ambalo linataka uchambuzi mrefu sana ili kila mmoja alifahamu kwa kiasi ambacho anaweza kufahamu, na tutazungumza kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutufahamisha. Ndugu zangu, jambo hili la mwisho ambalo nataka tulizungumze ni suala la haki katika ndoa. Katika ndoa kuna haki kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ndoa zina haki, na katika haki hizi za ndoa zimegawanyika mafungu matatu. Haya ndiyo mafungu makubwa katika mafungu ya haki za ndoa. Zipo haki za mwanamume kumfanyia mke wake, na zipo haki za mwanamke kumfanyia mume wake, lakini pia zipo haki za watu kushirikiana, wakashirikiana kuitimiza ile haki katika ndoa. Lakini kabla hatujaingia huko katika kwenda kuizungumza hizi haki za ndoa, naomba nitoe tanbihi kidogo kwa dada zangu, watoto wangu, ndugu zangu wanawake. Hapa ndio mahali ambapo nataka nipaguse kabla ya kuanza kuzizungumza hizi haki. Mara nyingi sana utaona viko vilawama lawama vinavyotoka kutoka kwa kina dada pale mashehe wanapozizungumza haki za ndoa, kwa sababu utaona hizi haki za ndoa mara nyingi zamlemea sana mwanamke kuliko mwanamume. Na ipo sababu ya kuwa hivyo. Zipo sababu nyingi sana ukaona jambo hili linakuwa hivyo, na ndivyo maumbile yalivyoumbwa ambavyo hatuwezi kuyakimbia, kwa sababu mwanamke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba tofauti. Mwanamke ameumbwa mwili wake wote mzima umeumbwa ni fitna, umeumbwa ni uchi, kama ambavyo tunaambiwa kwamba almar'atu aurat, mwanamke ni fitina, mwanamke mwili wake wote ni uchi. Sasa huyu mtu lazima atakuwa anawekewa vipengele vya kisheria vya kuhakikisha kwamba anastirika, kuhakikisha kwamba anakuwa vizuri, anaishi katika maisha ambayo yanatakiwa Kiislamu. Sasa hapa ndipo baadhi ya ndugu zetu wengine wanaposhindwa kupafahamu, wakaona kama kwamba wao waonewa, na wamesahau kabisa kwamba zuina linnasi hubu shahawati minan nisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema zimetiwa nyoyo, zimependekezewa nyoyo kupenda wanawake, katika vitu ambavyo mwanadamu hasa mwanamume ametiwa navyo katika moyo, mojawapo ni kuwapenda wanawake. Sasa lazima huyu mwanamke kwa sababu ameumbwa kupendwa, sasa ili mtu huyu asipendwe katika njia ambazo hazifai, basi ni lazima mtu huyu adhibitiwe, aelekezwe, afundishwe ili awe katika misingi ambayo sheria inakubalika. Mwanamke ukitizama katika Uislamu utaona hata jina la mwanamke linastiriwa. Katika wanawake wabaya, katika wanawake waliobashiriwa moto wakiwa hapa duniani ni mke wa Nabii Nuh na mke wa Nabii Lut. Lakini tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa heshima wanawake hawa. Wakati akizungumza katika Qur'ani kuhusiana na wanawake hawa, Allah amesemaje? Dharaba Allahu mathala lilladhina kafaru mra'ata Nuhu wa mra'ata Lut. Mungu asema anatupigia mifano ya watu waliokufuru, watu waliofanya mabaya, ni mke wa Nabii Nuhu na mke wa Nabii Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihin. Hawa walikuwa ni wake wa waja wetu wawili waliokuwa waja wema. Utaona Mwenyezi Mungu amewataja kwa jina mke wa Nuhu, mke wa Luti, lakini hakuwataja majina yao. Na hata waliowema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hiyo hiyo akiendelea kwamba kuhusiana na mfano wa waja wema akasema wamrata Firauna, mke wa Firauni. Sasa utaona mwanamke ni mtu ambaye anastiriwa katika dini yetu, anawekwa katika mazingira ambayo ni kumsitiri mpaka jina la mwanamke. Lakini kwa bahati mbaya watoto wa kike hili hawalifahamu.
Utaona mtu anachukua sura zake anaziweka kwenye maprofile, kwenye mastatus, kwenye ma Instagram, kwenye ma Snapchat, kwenye ma Facebook. Wanaweka majina, wanaweka sura, wanaweka viungo vya wanawake ambavyo vyote hivi vinaleta tashwishi. Ushaambiwa zuina linasi hubu shahawati minan nisa, wewe unachukua mkono unahina, unachukua sijui kiungo gani kina hivi lips imepakwa rangi, alafu mtu anaichukua anaiweka kwamba hiyo ndio profile picha yake. Hivi vitu ni makosa makubwa sana. Hii ni kutangaza uchi. Lakini wanakwenda wengine mbali zaidi mpaka wakafikia mahala kwamba wanaweka picha zao yani bila uoga tena, ambazo picha hizi haziko katika stara nzuri. Ndugu zangu, tukijaribu kuendelea na jambo hili ni kwamba pia nataka wanawake wafahamu kwamba haya yote tunayozungumza si kwamba eti wao wamebaguliwa na Uislamu au wao wamedharauliwa na Uislamu. Katika dini ambayo imewaokoa wanawake ikawaweka katika sehemu nzuri ni dini ya Kiislamu. Kabla ya kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wale Makureishi na watu wa Maka na wapi walipokuwa wako pale, kama anavyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha bushira ahadum bil untha dhalla wajhu muswada. Mwenyezi Mungu anasema hawa watu Waarabu walikuwa mmojawapo akibashiriwa kwamba bwana yeye akipewa habari kwamba yeye alikuwa amekaa mahali ambapo bwana mke wako amejifungua mtoto wa kike, Mungu asema anabadilika uso wake, unaiva, unabadilika rangi, unakuwa mweusi. Nini kisha matokeo yake anakwenda kumchukua ule mtoto wa kike, ima anamchimbia shimo anamzika, ima mtu yule anaishi naye katika njia ya udhalili sana. Hii yote ni kuonyesha kiasi gani mwanamke kwa wakati kabla ya Uislamu alikuwa hapewi nafasi yake. Leo mwanamke ana nafasi yake kubwa sana. Hakuna watu waliopewa nafasi kama mamama. Radhi zetu ziko kwao sisi. Aljannata tahta aqdamu ummati, pepo ziko chini ya nyayo za mama zetu. Sasa kiasi kikubwa sana mwanamke, na hata ukitizama huo Uislamu wenyewe utauona haumtaji mwanamume tu, almuslimina walmuslimati walmuminina walmuminat walqanitina walqanitati waswadiqina waswadiqat na mfano wa hayo. Sasa utaona kwamba Uislamu uko pande zote mbili, uko kwa mwanamume na uko kwa mwanamke. Lakini mwanamke lazima akubali kwamba almar'atu aurati, kwamba mwanamke yeye ni fitna mkiwiliwili chake, na mwanamke yeye mwenyewe sauti yake ni fitna, mwanamke kila kitu chake ni fitna. Hili tukilijua itakuwa ni wepesi kuelezana maneno bila mtu kuona kwamba aonewa. Na kwa kumalizia napenda kuzungumza neno moja muhimu sana. Dunia yetu sisi imetawaliwa sana na makafiri, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, walan tardha anka alyahuda wala nasara hatta tattabia millatahum. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia hawatoridhia, hawatokubali Wakristo na Mayahudi mpaka watahakikisha ya kwamba sisi tunafuata mila zao. Sasa katika moja ya jambo ambalo sisi Waislamu linatuponza na ndilo ambalo hili limepelekea baadhi ya mambo kuwa ni matatizo katika ndoa, ni ile lugha tunayoitumia ambayo sio yetu sisi Waislamu, kwamba mimi na fulani tumeoana. Katika Uislamu hakuna kuoana, hakuna mimi tumeoana na mke wangu. Wewe umemuoa mke wako. Unapokwenda pale msikitini ukaozeshwa, waambiwa zawajtuka wa nikahtuka, unaozeshwa, unafungamanishwa naye. Zawajtuka wa nikahtuka, unaozeshwa na kufungamanishwa naye. Hakuna kwamba nyinyi mwaozeshwa kwamba eti nyinyi mwaoana. Hakuna kuoana katika Uislamu. Bwana, tulioana tarehe, hakuna kuoana, nilikuoa tarehe fulani. Huu ndio Uislamu. Mwanamume ndio anayemuoa mwanamke. Arrijalu kawamuna ala nisa bima faddalahumullah, kwa kile Mwenyezi Mungu alichomfanya yeye kuwa bora. Sasa mwanamume amepangwa yeye ndio mume, anamuoa mwanamke. Sasa hili neno la kwamba sisi tumeoana, hili neno la tumeoana limepelekea kuona kwamba kama mwanamke na mwanamume ni vitu viko sawa. Ndipo pale panapotokea mzozo katika nyumba, hata mwanamke anapoambiwa usitoke bila ya ruhusa yangu, usiende bila mimi kunifahamisha, usifanye hivi, usisafiri peke yako, anaona kama yeye aonewa.
Kama yeye amenyimwa nafasi yake katika wakati hii ndio Uislamu, hii ndio sheria. Mama zangu, dada zangu katika Uislamu, lazima muelewe na muheshimu vitu hivi na mujue kwamba hii ndiyo pepo yenu, hii ndiyo nafasi yenu ya kuingia peponi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Mwenyezi Mungu atujalie ndoa zetu ziwe ndoa zenye kudumu, ndoa zenye furaha, wake zetu, dada zetu, mama zetu waishi katika majumba yao kwa vizuri, wawatii waume zao ili wapate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutakapopata nafasi tena tutazungumzia sasa, tutaingia kueleza haki za ndoa na tutaona kwamba tuanzie wapi pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia katika hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.